إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والعلن، فإنها وصية الله تبارك وتعالى للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إن الله جل وعلا جعل الدنيا دار ممر لا دار قرار، فمهما طالت أيامها وتتابعت سنواتها فلا بد للإنسان من أن يرتحل عنها ويخلفها وراء ظهره ويودع أهلها وأصدقاءها. فينظر الإنسان إلى أبنائه وبناته وأصدقائه وأقربائه وكأن الحياة طيف من الخيال، وكأنها ضرب من الأحلام. فالإنسان يا عباد الله مهما طال عمره فمآله إلى الموت لا محالة. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. عباد الله، إن الموت حقيقة قاسية تواجه كل حي وتتكرر في كل لحظة، فلا تفرق بين الصغير والكبير ولا الصحيح ولا المريض. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. فينبغي أيها العبد المؤمن أن تفكر في هذا الوضع وتستعد له قبل حصوله. يقول ابن الجوزي رحمه الله في صيد الخاطر: يجب على العبد، يجب على من لا يدري متى يبغته الموت أن يكون مستعدا، فلا يغتر بالشباب والصحة، فإن أقل من يموت الأشياخ وأكثر من يموت الشبان، ولهذا يندر من يكبر. أمة الإسلام, ndugu zangu katika iman, Allahu tabaraka wa taala alipoumba ulimwengu na viumbe vilio ndani yake, wakiwemo wanyama, wanadamu na majini, hakika maisha haya yamewekewa kikomo chake. Hadhihi alhaya, haya maisha tunayoishi ndugu yangu katika iman, ni maisha ambayo kwamba yana mwanzo wake na vile vile yana mwisho wake. Lidhalik allabib, yule mwenye akili, man yasta'iddu liyawmi rahilih, ni yule ambaye kwamba anafanya maandalizi siku ile ambayo kwamba ataondoka ulimwenguni, azisahau zile starehe na anasa ambazo kwamba alikuwa amezizoea.
Na ianze safari ya kwenda kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'min, hadhihi ar-rihla, hii safari ambayo kwamba tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni safari ndefu sana, na kawaida mwenye kusafiri huwa lazima afanye maandalizi, abebe zawadi yenye kumtosheleza katika safari yake. Ayuha almu'min, الاستعداد ليوم الرحيل، هذا هو عنوان لقائنا معكم في هذا اليوم العظيم. Hii ndiyo anwani yetu ya leo, الاستعداد ليوم الرحيل, kufanya maandalizi ya siku ya safari pindi ambapo mwanadamu ataupa mgongo ulimwengu na ianze safari ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, hakika hii safari ni mzito sana, yahitaji Muislamu afikirie mara 1000 ni namna gani atajiandaa na safari kama hii mzito. Ayuha almu'minun, anasema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah katika kitabu chake Saidul Khatir, anasema yajibu ala kulli man la yadri mata yabghatuhu al-maut an yakuna musta'idda, ni wajib kwa kila ambaye kwamba hajui ni siku gani mauti yatamvamia, an yakuna musta'idda, awe ni mwenye kujiandaa na hii siku. Wala yaghtarra bishababi wasihha, wala asighurike na kuwa yeye bado kali kijana ni barobaro. A'tahu Allah subhanahu wa ta'ala quwwatan fi 'adalatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia nguvu ya kiwiliwili. Fa inna aqalla man yamutu al-ashyakh, ni wachache wale wazee wakongwe wanaokufa. Wa akthara man yamutu ash-shubban, na ni wengi wanaokufa mabarobaro. Walihadha yanduru man yakbur, kwa ajili hii ni wachache ambao kwamba wanafikia umri wa ubarobaro. Ummat al-Islam, lau kama ingelikuwa huu mwanadamu hakuna kitu kizito kinachomsubiri katika maisha yake ya ulimwenguni siwa sakarati al-maut. Lau kama mwanadamu ingelikuwa hakuna dharubu na taabu na shida nyingine, akisha kupambana na sakaratul maut khalas, hakuna tena mengine mbele yake, lakafa lahu, ingelitosheleza kwake yeye kuwa haya maisha yake ya ulimwenguni hana raha nayo. Lianna sakarati almaut ayuha almu'minun lam yaslam minha nabiyuna alayhi salatu wassalam. Ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana yughma alayhi, alikuwa anapotelewa na fahamu, watatafassadu araqu badani, na majasho yanamiminika, na huku akisema inna lilmauti la sakarat. Falau ingelikuwa mwanadamu hakuna hisab, hakuna adhab يوم al-akhirah, takfihi sakaratul maut, lakafa bihadha rad'an lihadha al-insan, ingelitosheleza hii kuwa ni makemeo kwa huyu mwanadamu akaye afikirie na ajipange kujiandaa hiyo sakaratul maut peke yake. Fama balu ayuha almu'min, vipi ewe ndugu yangu Muislamu, ni kwamba sio mauti peke yake wala si sakaratul mauti peke yake, bal hunaka alqabru wa dhulmatuhu, kuna kaburi na giza lake. Wa hunaka fitnatul qabr, kuna fitna ya qabr. Yatihi malakan, wamwijie malaika wawili, fayasalanihi amma kana ya'mal fi dunya, amuulize yale aliyokuwa akiyafanya hapo ulimwenguni. Fayuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie thabat wale ambao kwamba walikuwa na istiqama katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi walipokuwa hai. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ayuha almu'minun, wala yantahi al-amru fil qabr, mambo hayamaliziki kwenye kabri peke yake. Hunaka tadhakkar as-sirata wa diqqatah, kumbuka kuna sirat, kuna bridge Allah tabaraka wa taala ameiweka bainahu wa baina aljannati nar Chini yake kuna moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Tadhakkar as-sirata wa diqqatahu, sirat ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisifu adaqu min ash-sha'ra, ni nyembamba kushinda hata unyele wako. Kitu gani kitachokusaidia kuvuka hiyo sirat ayuha almu'min? Inma hiya a'maluk, ni a'mali ambazo kwamba umezifanya hapa ulimwenguni. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Thumma ba'da dhalika ayuha almu'min, sio baada ya kuvuka sirat peke yake, hunaka hisab. Sayaqifu al'abdu baina yaday rabbih, mja atasimama mbele yake na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fayasaluhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman. Utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya Abdullah almu'min, hakuna mbele yako na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtabta ambaye anakutafsiria maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tatakallam ma'a rabbika mushafahatan, utakuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wazi wazi. Thumma ba'da dhalik imma ila aljannati wa imma ila an-nar, nas'alu Allah al-afiya was-salama. Ayuha al-mu'min, yajibu alayna jami'an, ni wajib kwetu sisi sote an nufakkira fi hadha al-wadh', tufikirie hii siku mzito, likai nasta'idda lahu uddata, ili tuiandae hii siku vile inavyotakikana kuandaliwa. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa huwa yubayyin lana hala hadha al-'abd al-dha'if al-ghafil an hadha al-yawm, anatubainishia hali ya huyu mja dhaifu ambaye ameghafilika na hii siku ya kuondoka ulimwenguni. Anasema rahimahullahu fi kitabi ar-ruh, innal ghafila 'an al-isti'dad li liqa'i rabbih wat-tazawwud li ma'adihi bimanzilati an-na'im, bal huwa aswa'u halan minhu, fa innal 'aqil ya'lamu wa'da Allahi wa wa'idahu, ila an qala rahimahullah, lakin yahjubuhu an haqiqati al-idrak sinatu al-qalb wa hiya ghaflatuhu allati raqada fiha fatala ruquduhu. Anasema Ibn al-Qayyim, hakika yule mwenye kughafilika na kufanya maandalizi ya siku ya kuondoka hapa ulimwenguni na kwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala, hakika mfano wa huyu mtu vile vile ambaye ameghafilika na kukusanya zawadi yenye kumnufaisha mbele ya Allah tabaraka wa taala, bimanzilati naim, ni mfano wa mtu aliye katika usingizi. Bal huwa aswa'u halan min an-naim, bal hali yake huyu ni mbaya zaidi kushinda yule aliye usingizini, kwa sababu yule aliye usingizini rufi'a anhu al-qalam, kalamu haimwandikii yale ambayo anayafanya usingizini. Lakini al-ajib ni yule ambaye kwamba mazala yaqdhan, yuko macho bado, wa huwa yalhu fi dunya wa yalhathu waraa shahawatiha, amekaa ulimwenguni anapumbaa na anafukuzana mbio na zile lahu na shahawati za ulimwengu. Anasema Ibn al-Qayyim, fa innal aqil, hakika yule mwenye busara na akili, ya'lamu wa'da Allahi wa wa'idah, anajua ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoichukua kwa wale wenye kutekeleza maamrisho yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni ni gani aliyoandalia katika janna. Vile vile aqil anajua makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka kwa wale wenye kughafilika na ulimwengu na wakasahau yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta hapa ulimwenguni. Akimalizia maneno yake Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, lakin yahjubuhu an haqiqati al-idrak, hakika kizuizi kinachomzuia huu mwanadamu kutambua hasa malengo na madhumuni ya Allah tabaraka wa taala aliyomletea hapa ulimwenguni, sinatul qalbi, usingizi wa moyo. Akabainisha sinatul qalbi akasema, wa hiya ghaflatuhu, na usingizi wa moyo ni kule kughafilika mwanadamu anil akhirah allati raqada fiha fatala ruquduhu, usingizi ambao kwamba amelala mpaka ule usingizi ukawa ni mrefu, umri ukapita mpaka mauti yakamgongea mlangoni.
Ilhali hajafanya chochote maandalizi, anaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minun, hakika hii siku ni siku mzito sana. Wa nahnu nushahidu kulla yawm, kila siku tunaona. Watasiluna al-akhbar, tukiwa hatuyaoni habari zinatufikia, fulanun mat, fulanun marid, wa ba'da mudda tasiluna na'yuh, inatuletea habari fulani amefariki. Hal sa'alna anfusana, tushajiuliza nafsi zetu kwamba kullu wahidin minna, kila mmoja katika sisi, kama nushayyi'u janazata ikhwanina, kama tunavyoshindikiza jeneza za ndugu zetu tunazozipeleka makaburini, kuna siku itakuwa ni mimi na wewe. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala ahlatin hadba mahmulu, kila mwanadamu aliye hai ulimwengu huu, wa in talat salamatuhu, hata akasalimika katika kiwiliwili chake na akawa anachokimiliki kile anachokitaka anakipata katika lahwi na pumbao za ulimwenguni, na umri aishi atakavyoishi, yawman ala alatin hadba mahmulu, kuna siku atabebwa katika mabega juu ya jeneza ende akashindikizwe kule. Baada ya hapo jina lake lishabadilika kabisa. Thumma yati mudda, inafika muda mpaka watu wanakusahau kabisa. Wakaannaka lam taish fi dunya, kana kwamba wewe hukuishi kabisa dunia yako. Haulai alasdiqa, wale marafiki zako ulimwenguni ambao kwamba ulikuwa sahiba na wao, mkipoteza wakati pamoja, mkikaa maskani, mkimuasi Allah tabaraka wa taala, hakuna mmoja anayempatia nasaha ndugu yake na anamuona anaelekea njia mbaya. Ukishazikwa kwenye shimo khalas, intaha, hakukumbuki hata kwa dua. Hapa ni ulimwenguni, fakaifa bil akhirah. Al akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al muttaqin. Wale walikuwa masahiba ulimwenguni, masahiba ya hali ya juu, lakini siku ya kiyama watakuwa ni maadui baadhi yao kwa baadhi, isipokuwa wale ambao kwamba usahiba wao na urafiki wao fi dunya kana ala taqwa Allah azza wa jalla. Ayuha almu'minun, yaqulu Abu Hazim, mata hila baina al-insani wal-amal lam yabqa lahu illa al-hasratu wal-asaf, yatamanna ar-ruju'a ila halin yatamakkanu fiha min al-amal fala tanfa'uhu al-amani. Anasema Abu Hazim, mata hila baina al-insani wal-amal, pindi atakapozuiliwa mwanadamu na kufanya matendo, napo ni pale ambapo kwamba umefikwa na ghargharatul maut, malakul maut amekuja kuchukua nafsi pale, khalas huwezi tena kufanya amal. Pindi utakapofika hali namna ile, lam yabqa illa alhasratu walasaf, hakuna kitu kitakachobakia kwako wewe isipokuwa ni majuto kwa yale uliyoyaacha. Ulikuwa na fursa, ulipewa chance, lakini dhayata alfursa, umeiacha fursa imepita. Yatamanna arrujua ila halin yatamakkanu fiha min al'amal, anatamani arudishwe apewe tena chance nyingine ili aweze kufanya amal. Fala tanfa'uhu al-amani, hizo wishes zako sasa hazifai tena, khalas intaha al-amr. A'taka Allah subhanahu wa ta'ala fursa lil'amal lakinaka dhayya'taha, fahunaka, hapo basi itakuwa khalas intaha alwaqt. Ayuha almu'minun, inna hadha al-amr yastad'i ila isti'dad, hakika jambo hili linahitaji watu wafanye maandalizi. Fa kaifa السؤال الذي يطرح نفسه, فكيف نعد أنفسنا لهذا اليوم؟ Vipi tutafanya maandalizi ya siku ya kusafiri kuelekea kwa Allah Mwenyezi Mungu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hadha yatakuwa ni haya maneno yatakuwa ni baada jalsatul istiraha. Nasal Allah Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi an yuthabbitana ala alhaqqi hatta almamat, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى في السر والعلن. أمة الإسلام، كيف يكون الاستعداد ليوم الرحيل؟ Vipi mwanadamu atajiandaa na hii safari tunayozungumza? Yakunu الاستعداد liumurin kathira, maandalizi inapatikana kwa mambo mengi sana, lakini lidhiqi alwaqt tutataja kama mambo mawili matatu insha Allah. Ula hadhihi alumur, jambo la kwanza kabisa, tauhidullah tabaraka wa taala wa tajridu alibadati lillahi jalla wa ala walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Jambo la kwanza kabisa ambayo anatakikana Muislamu ajiandae ni tauhidullah azza wa jalla, kusafisha aqida yako na shawaib ash-shirki war-riya, kusafisha moyo wako na ibada na kumtakasia Allah tabaraka wa taala. Fahadha a'zamu al-asbab, hii ni sababu kubwa ambayo kwamba Muislamu anatakikana ajipambe nayo. Lidhalik yapasa kwa kila Muislamu an yuhasiba nafsahu, na ajiangalie aqida yake na imani yake. Hal hiya salima, je, imesalimika? Wala hakuna miungu mengine ambayo kwamba anaikusudia, sawaun kana sarf ibadati li ghairi Allah azza wa jal au hata shirku alqasd. Kwa sababu wengi leo ukiwaambia wanasema mimi sisujudi sanamu, wayataqid fi nafsihi annahu mu'min muwahhid, mimi siendi kwenye mizimu, sina masanamu kama walivyokuwa wakiabudu haulai aljahiliyun fi zaman aljahiliya. Lakin la yadri hadha almiskin, hajui huyu miskin kwamba ashirku fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama wasafahu nabiyuna alayhi salatu wassalam akhfa min dabib an-namlati as-sawda fi al-laylati adh-dhalma ala as-sakhrati as-samma. Shirki inapenyeza katika ummati Muhammad bihaithu qad la tudrik, huwezi kutambua wewe. Kwa hivyo hili linapelekea Muislamu an yakuna khaifan, awe na hofu saa yote, wa an yuhasiba nafsahu, na ajifanyie hisabu nafsi yake kila wakati, ajilazimishe na ikhlas, lianna al-ikhlas azizun kama yaqulu ahadu salaf. Na hakuna jambo zito Muislamu katika moyo wa mwanadamu kama ikhlas. Haya ni maneno yanayozungumzwa na wema waliotangulia min alquruni almufaddala, fakaifa ana wa ant. Haya maneno yanazungumzwa na mmoja katika salafu salih, Al-Hasan al-Basri, yaqulu rahimahullah, ma alajtu shay'an fi nafsi ashaddu alayya min niyyati, hakuna kitu kilikuwa ni kizito kwangu mimi kupambana nacho kama nia yangu, ikhlas, liannaha tataqallabu alayya, kila nikitaka kuileta kwenye ikhlas, nia yataka kunipeleka kwingine. Leo ni wangapi tunafanya amal riyaan faqat, hufanyi jema lolote isipokuwa linatangazwa kwenye mitandao, tumefanya kadha, tumefanya kadha. Lidhalika yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Miftah Dar as-Saada, ma aqalla man ya'malu lillah, ni wachache sana wanaofanya amal liajli Allah tabaraka wa taala. Limadha? Yaqulu Ibn al-Qayyim, lianna akthara an-nas yuhibbu an yura amaluhu, kila wengi katika watu wanapenda zile amali zao zijulikane. Kila anayefanya amali ya khairi nafsi haioni raha mpaka ajulikane kuwa mimi nifanya. Hawezi kufanya kwa siri watu wasimjue, la, nafsi yake humwambia bado hujafanya. Faula hadhihi al-umur tauhid Allah tabaraka wa taala. Thaniyan at-taubatu an-nasuh, turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tauba ya kikweli. Na tauba at-taubatu an-nasuh, at-tauba as-sadiqa ni tauba ambayo kwamba imekamilisha yale masharti ya kukubaliwa. Al-ikhlasu lillahi tabaraka wa taala, al-azmu ala adami al-auda, An-nadam, kujuta, na uweke maazimio kwamba mimi sitarudi. Na tauba ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali wakati wowote, bali amesisitiza watu wakimbilie katika tauba. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla an yakhtifaka almaut, kabla hujafa. Uhakikishe ndugu yangu katika iman umerudi kwa Allah tabaraka wa Ta'ala ukiwa ni msafi, umejisafisha na madhambi yako. Qabla tulu'i shamsi min maghribiha wa qabla bulughi ar-ruhi al-hulqum, kabla roho haijafika hapa. Fahunalik, pindi itakapofika roho kwenye kidindi chako, hunaka ughliqat abwabu at-tauba. Qala alayhi salatu wassalam, yustajabu li ahadikum ma lam yugharghir, anakubaliwa mmoja wenu maadamu nafsi haijafika kwenye koo. Hapo tena milango ya toba imeshafungwa. Kadhalik mimma yusta'addu li yawm ar-rahil, ni maandalizi ambayo kwamba Muislamu anatakikana ayafanye hii siku ya kuondoka. Raddul madhalimi ila ahliha, kurudisha zile dhulma ulizozichukua kwa waja wenzako, wanadamu wenzako. Umechukua haki yake min malin au irdhin au ghairi shay au ghairiha min al-ashya, yajib alayka an taruddaha ma zilta fi qaid al-haya. Maadamu uko hai, rudisha haki ya watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fima akhrajahu ashabu sunan, man kana li akhihi alayhi madhlama falyarud alayhi qabla alla ya'tiya yawmun la dinara fihi wala dirham. Yule aliyechukua dhulma, aliyechukua mali ya watu pasina haki, namrudishie mwenyewe hapa ulimwenguni kabla haijafika siku hakuna tena kulipana kwa pesa. Innama bilhasanati wasayiat, siku hiyo watu watalipana kwa hasanat, mema na mabaya. Yachukuliwe mabaya ya yule, pewe wewe, na uchukuliwe hasanati zako, apewe yule mwenzako uliyemdhulumu. Kadhalik ni jambo ambalo kwamba unafaa wewe ulifanye ili kujiandaa siku hiyo kwenda kuomba msamaha yule uliyemkosea. Na hili ni jambo zito sana kwa nafsi ya mwanadamu, lianna an-nufusa jubilat ala at-tarafu', kwa sababu nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii nafsi ina tabia ya kuwa yeye ione iko juu. Man ana, mimi nikanemuombe mtu fulani msamaha? Kwa hivyo anakhtari yeye abaki vile vile, hataki kwenda kumwomba msamaha na hali ya kuwa amemkosea. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaahu rajulun, alimwijia bwana mmoja, kama akhrajahu al-Albani fi silsilati as-sahiha, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah awsini wa aujiz, nipatie wasia na wasia wenyewe uwe mfupi kabisa. Ni katika wasia aliyompatia alimwambia, iyyaka wa ma yu'tadharu minhu, tahadhari na kufanya jambo ambalo litakupelekea wewe kisha urudi kuomba msamaha, ima kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kumwomba mwanadamu mwenzako. Usimkosee mwanadamu mwenzako kisha itabidi urudi ukamwombe msamaha, na ilhali nafsi yako haitaki kwenda kuomba msamaha, wajiona umekuwa dhalil. Fal ahsan an takuna dhalilan fi dunya, ni bora uwe dhalili hapa ulimwenguni kwa yule uliyemkosea uende ukamwombe msamaha, kuliko kuwa dhalil siku ambayo kwamba hautakunufaisha udhalili wako. Leo watu wanakoseana hapa ulimwenguni, kisha inasubiri mpaka siku wamekufa, wanasimama auliyaul mayyit wanasema ikiwa amemkosea mtu amsemehi. Ma yudrika anna al-ikhwa sayujawizuna anhu, kitu gani kilichokujulisha kwamba watu watamsemehi? Una hakika gani kwamba watu wamemsemehi? Basi ni kudanganyana tu. Kwa nini alipokuwa hai yeye mwenyewe hakuomba msamaha? Wa hadhihi min albid'a allati lam tu'thar 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakuwahi hata siku moja kusimama kusema ikiwa huyo amemkosea asamehewe. La, watu husema ni katika sunna. Min aina jitum bihadhihi sunna? Hadha lam yathbut 'an an-nabi alayhi salatu wassalam. Sunna ya mtume ni ile aliyosema man kana li akhihi alayhi madhlama Falyatahallal minhu al-yawma qabla an la ya'tiya yawmun la dinara fihi wala dirham. Hadhihi hiya sunna al-ma'thura 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ama kukaa hapa kusimama, mtu amemsemehi, amekosea amsemehi, ni nani ajua kwamba amesemehewa? Kwa nini alipokuwa hai hakwenda kuomba msamaha? Na hivi hapa tuko hapa tunazungumza, wako watu wamewakosea wenzao na wanayasikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakinahu la yubali wala yubadir, kwa sababu anaona atakuwa dhalil. Akhi almuslim, ni afadhali uwe dhalili ulimwenguni kama kwenda kuwa dhalili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, siku moja lamma bana Harun ar-Rashid qasr al-khilafa, Harun ar-Rashid alipojenga kasri yake, nada shuara, aliwaita wale mashuara. Wale wafalme walikuwa wana tabia kuwaita wale mashuara waje wamsifu na nini, na wale murtaziqa almutazallifuna ila al-umara huwa wanapenda kukurubia kwa wale wafalme ili hata yanalu nawalan wayuj'alu lahum ju'la, wapewe kitu kidogo kwa kumsifu yule amir. Fakana min baini shuara, walikuwa ni miongoni mwa wale mashairi waliohudhuria, mmoja katika shuara ambaye alikuwa na maneno ya hikma sana, anayejulikana kwa Abu al-Atahiya. Lamma dakhala Abu al-Atahiya ila Harun ar-Rashid, akamwambia ya Aba al-Atahiya, hati ma indak, sif li al-qasr, lete ulionayo, hebu ilisifu hili kasri langu palace. Wale wengine walimsifu wakamsifu. Abu al-Atahiya akamwambia ara fi qasrika khalala, naona kuna upungufu katika hili kasri lako. Kivipi? Akamwambia innaka satamut wa inna qasraka satakhrab, hakika wewe jumla utakavyokuwa ni mfalme, kuna siku utakufa, na hili kasri lako sura ulivyolipamba kuna siku litaharibika. Akamwambia hati ma indaka min ash-shi'r, niambie mashairi. Abu al-Atahiya qal ish ma bada laka saliman fi dhilli shahiqati al-qusuri yajri alayka bima aradta ma'a al-ghuduwi ma'a al-bukuri fa idha an-nufusu taghargharat bizafiri hashrajati as-suduri فهناك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور. فسقط هارون الرشيد مغشيا فلم يفق حتى آخر النهار، فلما أفاق قال احملوني إلى خيمتي، فما دخل بعد ذلك إلى قصره. أسمى أبو العتاهية كمامبيا هارون الرشيد، عش ما بدا لك سالما، ishi utakavyo kuishi ewe Harun ar-Rashid, saliman, hali ya kuwa umesalimika katika kiwiliwili, huna maradhi kabisa, wala hakuna kitu kinachokuudhi, unachokitaka unakipata, tataladhadh bikulli ma ladha wa tab, fi dhilli shahiqati alqusuri, chini ya kivuli ya palace kubwa, yajri alayka bima aradta, kila unachokitaka unaletewa. Nataka kuku leo, nataka kadha kadha, wewe ni kuamrisha tu unaletewa. Ma'al ghuduwi ma'al bukuri, usubuhi na jioni, wewe ni kuamrisha tu unaletewa. Fa idha nufusu taghargharat, lakini jua pindi ile nafsi itakapofika kwenye mitulinga, bizafiri hashrajati suduri, kifua kinapiga na unakoroma, liajli sakarati almaut, fahunaka ta'lamu muqinan, hapo ndio utakuwa na yaqeen, ma kunta illa fi ghurur, utakuja kuta kwamba wewe ulikuwa maghrur, umedanganywa na ulimwenguni. Wa hakadha alkathiru minna, tumeghuriwa sana na ulimwengu tukajisahau kabisa. Sisi tunapangia hisabu wengine tu kuondoka. Fulani ni mgonjwa yuko hospitali, kwa hivyo nimempatia wiki moja tu, mimi nishajisahau. Ayuha almu'min, falamru khatirun jiddu khatir, jambo ni hatari kabisa, jambo la mauti. Lidhalik ni lazima tufikirie sana, tujiandae sana, tusijisahau, kwa sababu ma ba'da alhayati illa almaut, wa innakum satamutun kama tanamun wa satub'athuna kama tastayqidhun.
Tutakufa kama tunavyolala. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut. Ala na'tabir fi hadha? Kila siku sisi tunalala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu usingizi ni maut. Na unapopambauka unasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Mwenyezi Mungu ameweka usingizi ni ibra lilmu'tabirin. Falnu'idda lihadha al-yawm 'uddatahu. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi. Yaqulu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.